Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma.
Suzi, umeniita?
Yeah. Clara, ambacho kimefanya nikuite hapa ni kuhusu hilo jambo ambalo tulilizungumza wakati ulipokuwa hapa nyumbani kwangu, kwa sababu najua hayo maamuzi ambayo uliyachukua ilikuwa ni maamuzi ya hasira. Mimi sikuzani kama ulichukulia serious. Sijui umefikiria tena mara ya pili au uko pale pale tu, msimamo wako uko pale pale.
Sikiliza Suzi, mi nishakwambia haya maswala mi sihitaji na sitaki na sitawahi kupenda hata siku moja.
Clara, hayo ambayo unazungumza pale utakuja kuyajutia baadaye, kwa sababu unajua fika kuwa chama chetu ukiingia ni rahisi, kuingia kabisa ni rahisi, ila kutoka mama ni kugumu, ni shida. Tumevumilia vingi, tumepitia mengi, tumefanya vingi mpaka tufikie hapa tulipo. Wewe unakuja ukata tamaa mwishoni kweli Clara?
Nikwambie kitu kimoja, yaani mimi kuna pasta ambaye ni bingwa, yaani anaitwa Pasta Robi Gamba. Yule pasta nikimfikia nitaokoka.
Clara, kwa nini unajitoa ufahamu eh? Sasa mambo ya pasta na chama chetu na Freemason wapi na wapi mama? Clara, usije ukajilaumu baadaye, kwa sababu mimi naona hapo mbele unapoelekea unaenda kupata
Shut up Suzi. Yaani naona kwamba unataka kunipanda kichwani. Nimekwambia masuala haya mimi sitaki na sihitaji.
Mimi sikukuita hapa ili tugombane, tubishane maneno mengi, no. Nilikuita ili nikuelekeze tu na nione kama msimamo wako uko wapi, kwa sababu kitu ambacho kitakukuta hapa mbeleni utajuta.
Sikiliza nikwambie, na ukiendelea urafiki na mimi na wewe basi naondoka.
Jamani, tumekuwaje jamani? Mimi namuelekeza na mshauri tu ili
Nimeona machungu yamenitoka machozi.
Tali,
Afadhali nimekukuta. Yaani kuna vitu vinanitatiza sana kichwani, lakini sababu nimekukuta wewe unaweza kunisaidia. Lakini ni kitu kimoja tu, hivi kwa nini watoto wa siku hizi hawaeleweki? Yaani haswa kwanza wanawake.
Unajua watoto wa siku hizi ulivyoongea zaidi sana wanawake wamekuwa na kitu ambacho kinaitwa nini? Tamaa. Na tamaa inawasukuma kufanya vitu visivyoeleweka. Wanaingia katika njia ambazo zisizofaa kwa sababu ya kitu inaitwa tamaa. Nadhani umenielewa.
Okay, kidogo nimekuelewa. Hasa kuna kitu kimoja, nina mdogo wangu wa kike, yaani siku hizi kabisa haeleweki, mpaka ameamua kuhama nyumbani kwetu, na ndio maana saizi ukiniona hapa niko kwenye michakato ya kumtafuta.
Unajua wahenga husema unapomshauri mtu unaona amekataa ushauri wako, ni bora uachane na yeye, dunia itamfunza, kwa sababu dunia ina mengi sana, ina mazuri, ina mabaya na ina maovu pia. Nadhani umenielewa.
Lakini yule ni mdogo wangu wa damu, nitawezaje kumwacha tu hivi hivi?
Ndege wafananao ndo waruka pamoja. Karim, nadhani hutonielewa, ila mtafute, alafu utanitafuta baadaye, tutaongea.
Okay, sawa, nimekuelewa. Asante.
Msiniogope, sikuja kwa lengo mbaya. Ningekuwa na lengo la kuangamiza, ningewaangamiza tangu mwanzoni. Na mtu aliyesababisha visa vya mauaji hapa kijijini tayari yashaangamizwa. Nadhani mnamjua. Nimekuja kuwasaidia. Najua kuwa mnapitia kipindi kigumu. Lengo langu halikuwa kuwaangamiza, bali nyinyi ndio mlitaka kusababisha mimi kuwaangamiza. Ila msiniogope.
Itawezekanaje mtu alifariki arudi tena?
Mimi sio mtu wa kawaida.
Wala sikiza kwa makini. Kama umeiona hii sura hapa, jua kuna jambo kubwa sana. Na sijaja hapo kwa ubaya, no. Na kitu ambacho nataka msaidie. Kama nimefika hapa kwako leo, ningetaka tuungane. Sikiza kwa makini. Waya ikiwa moja haiwezi kafikisha umeme. Na siku zote ugomvi, matengano ni udhaifu mkubwa. Ningetaka tuungane Mbasa, maana hiki kidole kikiwa kimoja hakiwezi kikaua chawa. Chris ananisumbua mimi, michongo nikifanya nataka achukue 60%. Why? Kwa nini? Ningetaka msaidie tuwe kitu kimoja.
Hinshi na kunguru haviwezi kuishi pamoja, itawa kitu nuksi. Mimi kujiunga na wewe haiwezekani, na hito haiwezekana. Fahamu fika jua tuna ugomvi mimi na wewe.
Nakuelewa mzee, nakuelewa sana. Sikiza Mbasa, unavyojiamini jua kuna wale wengine ambao wanajiamini kukuliko, na nguvu zikiwa mbili ama tatu ni kubwa sana kuliko moja. Make deal, sitokuangusha.
Nimekusikia na nimekuelewa, ila kunazo sharti mbili ambazo timizi. Ole wako kinisaliti. La pili, weka siri.
Sikiza Mbasa, hakika kama ilivyo kawaida yangu kumwanga damu Chris sio kitu kwetu.
Shoga zangu, niwaambie kitu. Ama kweli hapa kwenye hiki kijiji kuna mambo jamani, amenifikia hapa, sioni karudi. Akia Mungu nawaambia, Kabisa?
Umemwona Yomi?
Yaani nimemwona mwenyewe nilishangaa sana, na tumemwona hivi mimi na Swaga kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Yomi, lakini inavyoonekana hakuja kwa ubaya.
Rozi, haiwezekani. Mbona Yomi ameshafariki?
Inawezekana mami, nimemuona kwa macho yangu haya mawili. Jamani, mwenyewe nilistuka, lakini inavyoonekana hakuja kwa ubaya, amekuja kutusaidia dhidi ya yule binti nyoka.
Kama amekuja kwa nia nzuri basi hamna tatizo.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike.
Nite Alex Konde.
Mimi naitwa Mona Lisa.
Mona Lisa eh? Aya. Mama umeiva sana. Nakwambia umeiva. Na kuna kitu kinaniumiza akili. Nimejiuliza hivi nani kakupiga ili uive hivyo mwanangu? Aisee, mpaka nimekumbwa maradhi ya presha. Natamani nipakue nione utamu wake ukoje.
Ndio maana nimeamua tu kuja hapa live nikuambie.
Ndio maana yake nini? Umeongea mengi sana.
Mwanao mimi naumia kwa ajili yako kabisa. Ningetaka tubadilishane namba, kesho kesho kutwa tupeane vitu mama, au si? Wow. Haya. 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 Haya mama, kweli. Umeiva mwanangu wewe. Wewe wapo siku ile akajala. Sijui niseme kabisa katika warembo wote hapa Kongo, wewe ni zaidi yao. Na kuvisha taji. Umevishwa taji, Malkia. Eh? Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mona Lisa.
Mona Lisa. Mona Lisa. Haya. Haya. Ningetaka sijui leo au kesho ndo tufanye mambo.
Haya basi, tuwasiliane kwa simu.
Ah, sorry kidogo moja tu. Nilitaka sijui leo au kesho vitu vile vikae sawa, vitu vitamu, unajua mzungu mtamu.
Si nimekuambia tutawasiliana kwa simu.
Kwenye simu weko. Haya mama, siku njema.
Sawa, thanks.
Ndugu zangu, nadhani tulivyokubaliana kuwa tutaomba. Nashukuru kwanza kwa kila mmoja kukusanyika hapa, inabidi tuanze sasa.
Ndiyo, ni kweli. Ningeombeni sote tuwe na imani hii moja tu.
Mimi nawaunga mkono nyote, maana na imani kuwa kila kitu kitawa sawa. Tuanze maombi.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riziki hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi,